Lakini kuongea tu ukweli, hii vurugu tu Arrow Bwoy na Shakib. At least Shakib ako na experience ya boxing jo. Oya, Arrow Bwoy ushaipigana wapi boxing? Arrow Bwoy utafanywa mbaya na Shakib. Arrow Bwoy. Acha tu mimi ninyamaze. Acha tu ninyamaze. Yaani Arrow Bwoy ameamua kupigana na Shakib. Acha nikae mbali jo nijiangalilie. Nakwambia ni mbaya. Nyonga.
Yes, and the rest. Face off, face off, serious face off. This is serious business, ladies and gentlemen.
Who security anabo?
Security, please, security. Arrow Bwoy and Shakib will request you to have a photo with Obinna and the promoter from Sportybet. Madam from Sportybet, please move in front. Face the cameras, please. Thank you very much. We give Shakib a minute to have a word.
Today's vurugu challenge ni kunoma. Leo naye kumewaka. Leo ni kubaya. Leo ni kubaya. Hey, today's vurugu challenge manze, hiyo naye lazima ni watch. We have to watch it. Ay, ay.
Guys, welcome back to our YouTube channel. Now, of course, if you don't know, the Vurugu round 2 or Vurugu 2 is actually happening today, 20th. Manze, itakuwa pale Sarit. And of course, kuna boxers wengi sana, kuna Somali boxer, kuna mbalimbali, yani kuna boxer wengi sana, kuna Gachao, kuna Phil. So itakuwa ni amazing event. And of course, one of the biggest vita yenye watu wanatarajia kuona is between Arrow Bwoy and Shakib from Uganda. And unfortunately, the thing is that Arrow Bwoy, of course, we know him as a musician. Hatujai muona akipigana. And Shakib, we know him is, apart from being Zari the boss lady's boyfriend, pia she is also a boxer. That is the profession that he is in. He is a boxer. Una get? So, manze, some Kenyans, manze, they're saying that they're supporting Shakib and they know that he is going to win against Arrow Bwoy. Unajua boxing ni kitu ingine funny sana. Like boxing ikwagi ni mambo na sijui this country. And of course pia kuna Wakenya wenye wana support Arrow Bwoy, but we are waiting to see what will happen. Jana tuliona mazee pale wakati Arrow Bwoy walikuwa pale wameenda kufesiana. Arrow Bwoy alikuwa na mbwembwe mwingi na Shakib kijana wa Uganda alikuwa ametulia tu anaangalia anasema, "Hey, huyu takanyaga kesho." So you still wait to see what will happen today. Of course the game is today. Tell me your prediction down there in the comment section. Let us listen to more reaction, then we'll come back and talk more about this story.
Kama unaona Arrow Bwoy. Arrow Bwoy anaenda kupigwa vibaya sana na Shakib. Mimi si supporter timu Kenya ama Muganda. Mimi na support boxing mazee. Na mimi najua hapa Shakib anaenda kulima Arrow Bwoy vibaya sana. Arrow Bwoy unaenda kupigwa. Wewe inaja tufiche. Uko na mbwembwe mingi. Hii kierere hivi. Unaona Shakib anakusoma tu. Shakib ana mambo mingi, anakusoma tu. Wewe unachokoza mtu ameheartbreakiwa. Juzi tu, huyo yako ni ya kitambo. Yako ni ya kitambo Arrow Bwoy. Shakibu ni juzi tu. Kwa hivyo ameweka tu hasira mahali. Ako anaenda kudelete hiyo hasira mahali, wallahi hautapenda. Arrow Bwoy. Wewe hapo sijui utafanya aje. Juu mimi najua Arrow Bwoy anaenda kupigwa na jamaa. Arrow Bwoy. Sijui kama umesha book daktari yako mapema. Ubook tu daktari yako mapema. Juu hapo huko unaenda kupigwa. Yaani hapa hata ya round 3 itafika. Hapa. Hapo kwa round 2 tu. Hapo hapo. Ndio kichapo inaishia.
Na usituangushe wewe kama Mkenya. Ni hivyo tena nimejam. Unaenda kupigwa na usijaribu kutuangusha. Tutaki Mkenya apigwe na Mganda. Kwa hivyo wewe Arrow Bwoy, hebu ujue vile utafanya. But wewe ujue unaenda kupigwa. Majamaa, Arrow Bwoy anaenda kupigwa. Nyinyi hata msianze kusema ati yo ati support sijui Mganda, hapana. Nyinyi angaliani tu. Shakibu hana maneno mingi. Hana mambo mingi, na ndio maana alisema aje, anataka free and fair fight. Yeye hataki, hii ni fight tu mzuri tu, si ati ya hivi na hivi. Anataka kitu straight. Kumaanisha kuna jamaa anataka kulimwa vibaya. Majamaa, Arrow Bwoy anaenda kupigwa. Nyinyi mjueni tu hivyo.
Arrow Bwoy, unataka kulia na game ijaanza. Tulia, wacha kutisha Nadia. Game bado. Lakini uzuri umepatiwa cool kid, eh? Itakuwa walkover. Shida, you're not a professional boxer. You're a professional musician. But anyway, pambana. Itabidi ung'ang'ane juu sasa utatu. Na sasa huyu jamaa anaitwa Ruji, ni Ruji ama ni Ruji ama ni rugby? Anafunika macho moja, ataonaje opponent? Huh? I wish Gachau angejua what he's getting himself into. I wish angejua. Juu mtu anaitwa Phil, namjua ango fulani, ni mtu naelewa, lakini haina haja tutishe Gachau, acha aenda apepetwe. Hiyo itakuwa tu ni kupepetwa bishua. Anyway, vurugu tu iko on.
Ni nini? Mnataka nini? Vurugu. You. Obinna, first of all, put some respect on my name. Obinna. Umeanza kucheza timu ya huko Zari Boy, eh? Arrow Bwoy is not training, he's just dancing. Yes. Oh, nani aliumba? I don't need to die. I don't need to train. My work is to dance. I'm just ready for you, Shakib aka Zari Boy, on 20th of June tuko pale Sarit. Nafikiri nimekuja hapa kucheza nyinyi. Eh? Mnafikiri mimi, do you know my name? Do you know my name? My name is Arrow Bwoy. Do you know what I deliver? Arrows, mikuki, mishale, arrows, mikuki, mishale, mishale. See you on 20th.
Yeah, so Mr. Dancer Arrow Bwoy, enjoy the talking while it lasts. I say you've done more talking, but when I step into Kenya, it won't be for music, vibes, or dancing. It's going to be real war in the ring. You've been loud, you've said this, you've said that, you've called me names. But yeah, it's time for you to prove yourself face to face.
Obinna amepanga match safi sana. Arrow Bwoy anaenda kupatana na Shakib. Huyu Shakib inafaa apigwe na Arrow Bwoy vibaya sana. Tuko nyuma ya Arrow Bwoy. Yeah. Hatutaki story ya Waganda sisi. Si hao Waganda ndo wamepiga Somali Box hao. Somali Box anatoka huku roho safi. Anaenda kwa nchi yao kupigwa. Aje. Majembe, unaenda kupigwa na Somali Boxer. Hiyo jipange, roho safi. Somali Boxer ako na hasira. Alipigwa huko, kwa hivyo usifikirie ni rahisi. Lakini naye lazima Arrow Bwoy alipishe kupiga huyu Mganda huyu Shakib.
By the way, na si ati ni nini, hii vurugu ya leo inaenda kwa itakuwa tamu sana kwa sababu it's worth kuwatch. I may say that kwa sababu ukiangalia maboxers ni from outside the, yani ni kitu yenye ni interesting tu. Ukiona kama hiyo vita ya Phil na Gachau, that is a worth watching match manze. Me, first of all, mimi I'm supporting Phil and I'm also supporting Arrow Bwoy manze. We niandikie hapo comment section, who are you supporting in today's vurugu? Tumeta hapo chini kwa comment section manze. Let us niandikie hapo mtu mwenye una support kwa hii vita ya leo, kwa sababu you are really really waiting to see who will win this match manze. Alafu apart from I'm also supporting Zarika. I know that she's going to win. So alafu kwa between Mbali Mbali and And huyu kijana wa Kibera, I'm supporting that boy from Kibera because I'm also from Kibera, so I'm supporting that guy. So who are you supporting? Tell me on the comment section. It's going to be a very, very amazing day. We are still waiting to see what is going to happen. So write for me down there on the comment section, manze. Let us engage ourselves, manze. Mapema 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 mapema. Itakuwa ina streamiwa in the Obinna TV updates, in the Obinna TV something there. So we're still waiting to see. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this YouTube channel.